Katika manispaa yetu ya Temeke nimekuja kukagua miradi yote inayoguswa na DMDP ya kibaadhi yake. Kifupi kwamba nimefarijika hasa katika ujenzi wa miundombinu ya barabara, lakini nimefarijika katika masoko tumeendelea kuyajenga, soko la Mbagala Kuu na soko la Kijichi. Nimeridhika ujenzi uliofanyika, lakini halikadhalika ujenzi wa mifereji. Watu wafahamu kwamba Dar es Salaam ni jiji ambalo limekumbwa na changamoto kubwa sana ya mafuriko. Kupitia mradi wa DMDP tumeamua kuboresha baadhi ya mito. Kuna mto Ng'ombe, mto Sinza kule Chang'ombe na hali kadhalika na mifereji mingine, kwa mfano hapa mfereji wa Kijichi. Lengo letu kubwa ni kwamba maji yote ya mvua ambayo huwa yanatapakaa mitaani yaweze kwenda katika chaneli husika na kuweza kufika katika ukanda wa bahari kwa ajili ya kwenda kuingia baharini. Sasa takriban hapa tuna kilomita 40 katika mifereji mbalimbali ya kupeleka maji, kilomita 40, ukiachia kilomita 30 katika mifereji midogo midogo. Jambo hili kupitia mradi huu utaweza kusaidia kwa kiwango kikubwa kuondoa changamoto ya mafuriko katika eneo hilo. Lakini natukumbuke sasa hivi tunaendelea na juhudi kuhakikisha kwamba katika eneo la bonde la Msimbazi lile tunalifanyia utaratibu kuliimarisha bonde la Msimbazi kwa lengo kubwa ni kwamba hatutaki kabisa kuona maji yanatapakaa katika jiji la Dar es Salaam. Imani yangu kazi hii ya awamu ya kwanza ambayo ujenzi wa mifereji huu uliokamilika na unaoendelea kukamilika katika baadhi ya maeneo, lakini tutapokuja katika package namba 2 ile ambayo baadaye kwamba kuhakikisha bonde la Msimbazi tunaliimarisha vizuri, ninaamini jiji la Dar es Salaam litakuwa ni jiji rafiki kuliko jiji lingine lote, hasa katika swala zima la usambaaji wa maji katika mitaa yetu. Lakini hapo baadaye tuna mpango wetu mkubwa, lakini huu tukishirikiana na wenzetu wa DAWASA kupitia Wizara ya Maji kuhakikisha kwamba swala zima la maji taka yaweze kusafirishwa yaweze katika utaratibu mzuri. Sasa hivi tuko chini ya asilimia 30, lakini hapo baadaye tunafikiria tufike karibu ni asilimia 75 kwa ujumla wetu, kama kupitia ofisi ya TAMISEMI na wenzetu wa DAWASA. Imani yetu kwamba katika mpango mkakati ule wa muda mrefu tutahakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linakuwa jiji rafiki kabisa kwa watu kuishi.